Na mtazamaji wa NY TV, ni kutoka katika kanisa la KRC Kinondoni Revival Church, ni katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya Victory Singers ambayo inalelewa hapa chini ya mchungaji kiongozi Dr. na Askofu Rogate Zakayo Swai. Kwa hii ni kwaya kongwe sana, moja ya kwaya kongwe ambazo unazifahamu. Imeanzishwa toka mwaka 1972 na leo wakiwa wanaadhimisha miaka 50 toka kuanzishwa kwao. Leo wakiwa wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu, amewalinda na mengi. Kwaya hii imekuwa ikiimba ndani na nje ya nchi, imemtumikia Mungu maeneo mengi. Mungu amewalinda, amewatunza, wameona si vema wakae hivi, wameambia Mungu asante. Tumekuwa na waimbaji wengi ambao ni wa mwanzoni kabisa, leo wameungana pamoja na kwaya hii kuweza kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Na moja miongoni mwa waimbaji wa kongwe waanzilishi wale wa mwanzo kabisa wa kwaya hii ya Victory, tunaye dada Joyce Mhina. Yeye kama uliwahi kusikia ule wimbo wa hati ya mashtaka, basi yeye ndo soloisti wa kwanza kabisa ambaye amekuwa akiusolo huu wimbo toka kipindi kile umetungwa, na leo tutakwenda kuzungumza naye, tutapiga naye story, atuambie safari ya uimbaji kuhusiana pia na uimbaji. Pengine atatuambia kama bado anaimba au ameachana na hicho kipaji cha kuimba. Dada Joyce, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa huduma.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Miaka 50 ya Victory, una neno gani la kuzungumza ukiwa kama mwimbaji wale wa mwanzo kabisa?
Kwa kweli kwanza naona ni muujiza kufika siku hii ya leo hapa. Kwa sababu ni muda mrefu sana sikuwa na wenzangu. Niliondoka, sasa hivi naishi Mbeya.
Okay.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Yaani naona ni muujiza mkubwa sana. Sikutegemea. Na sijaimba muda mrefu. Sikuimba muda mrefu.
Lakini bado uko kwenye, maana leo umeimba lakini unaonekana kama ulikuwa kwenye mazoezi.
Kwa kweli yani nimekuja, nilipofika tu nikafanya zoezi, yani sijui si dakika ngapi. Nilimwomba Mungu tu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie kwa sababu mimi nakuja kwa ajili yako, siji kwa ajili ya mtu.
Kabisa. Kwaya Victory ilijiunga lini rasmi?
Toka niko form 2. Niko form 2 nilikuwa niko nakuja naimba, nakumbuka mwalimu wangu alikuwa nilikuwa bado mdogo sana.
Ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Kama miaka ya 90. Mdogo nani mwalimu wangu alikuwa ananipa nani, ananibembeleza, nilikuwa mdogo sana. Basi akawa anachukua microphone mwalimu Mwarubalile, Absalom Mwarubalile. Microphone. Njoo hapa, kaa kwenye kiti, wananibembeleza, imba. Sasa nikawa naimba, nikitaka kuimba namuigiza Grace Masudi anavyoimba, akiimba na mimi naimba hivyo hivyo. Huyu mwalimu akasema huyu mtoto ana kipaji. Akaanza kunifundisha sasa. Lakini na mimi nilimuomba Mungu sana, nikamwambia Mungu naomba unionyeshe nifanye kitu gani kwako. Nakumbuka Mungu akanielekeza katika uimbaji.
Wimbo gani wa kwanza kabisa kuanza kusolo kwenye Victory?
Nakumbuka nilikuwa naimba twaleta habari njema kwako, habari za Bwana Yesu, habari njema za ukombozi wa roho na mwili wako. Ndio ya kwanza hiyo. Ya pili nilipewa mwimbo ilikuwa inaitwa Nchi ya Uzuri.
Haleluya. Basi niombe dada, hebu tamka unanunua
Kaimba ninatembea kwenda nchi njema yenye raha kuu niliyoahidiwa. Amen.
Kwa kweli Mungu amekujalia kipawa. Una kipaji cha kuimba kwa kweli. Kwenye familia yenu wewe ni peke yake mwimbaji au?
Mamangu alikuwa anaimbaga taarabu. Alikuwa Muislamu, alikuwa anaimba taarabu.
Okay. Lakini kabla ya kuokoka wewe ulikuwa ulijawahi kuimba huko nje?
Sikuwahi kuimba.
Toka kipindi kile umejiunga kwaya ya Victory, ulikuja kuondoka mwaka gani?
Nimeondoka kwenye miaka 2000 hivi na, yani nishasahau ni mwaka gani. Mwaka 2000 na nimeondoka. Nilitoka.
Mpaka unaondoka unakumbuka zilikuwa zimerekodiwa kama albamu ngapi?
Tulirekodi albamu kama
Soloist
sikumbuki sana. Maana kama 5 hivi. Yani kitu kama hicho nimesahau.
Na sasa hivi bado unaendelea kuimba au baada ya kuondoka hapa uliachana na uimbaji kabisa?
Mimi hapa niko nimeshatunga na nyimbo zangu na nyimbo ninazo, nategemea kwenda kurekodi.
Ukijaribu kuangalia uimbaji wa Victory toka ile umejiunga ukiwa form 2 mtoto mdogo mpaka sasa hivi, ukilinganisha na uimbaji wa sasa hivi, unaona tofauti gani?
Kuna utofauti mmoja, mimi nakumbuka Mungu alinifundisha kitu kimoja katika uimbaji, unabidi umshirikishe Mungu. Sio unaimba mradi unaimba. Uimbe kitu kinachokutoka ndani ya moyo wako. Kama unataka kumwimbia, kuimba, kumtukuza Mungu, umtukuze Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Usiimbe tu ili mradi umeimba. Kwa hiyo kile kitu kinachotoka ndani ya moyo wako kinakuwa kinagusa mioyo ya watu.
Umejifunza nini kwenye huduma ya uimbaji haswa mpaka umekuja kufika sasa umetunga wimbo wako?
Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza mshikamano, nimejifunza kupendana, yani upendo katika kwaya, yani kuwa kama familia moja. Vitu vingi sana nimejifunza.
Umesema sasa hivi umeanza kutunga nyimbo zako, umeshatoa wimbo ambao unafahamika au umetoa album?
Nishawahi kutoa albamu moja, lakini niliimba kama taarabu. Kwa sababu kuna sehemu nyingine ni Waislamu wanatakiwa wafikiwe Injili. Hiyo mwimbo uliingia ndani yangu, nilisikia nilikuwa unaanza kuimba wakati kuna sehemu nilikuwa naenda kufundisha kwaya, nikasikia ndani naimba nimempata mpenzi wa roho yangu. Nasikia tu inaimba ndani. Baadaye nikashika kalamu nikaandika. Mwishowe ule wimbo nikaanza nikawa napata maneno ya kuandika, niliimba yani kwa njia ya taarabu, lakini kupitia hiyo nyimbo watu wengi sana waliokoka Waislamu. Tulikuwa tunaenda nani huko sehemu za Mafia wapi.
Unafikiri kati ya nyimbo zote za Victory ni wimbo gani ambao huwa unakugusa sana na ambao huwa ukiuimba unajisikia vizuri yani?
Kwa kweli Hati ya Mashtaka. Hati ya Mashtaka, yani ninakumbuka jinsi Yesu alivyokuwa ameshuka akiwa amemnyang'anya shetani ule utawala wetu aliyekuwa ameuchukua, kwa sababu shetani alichukua utawala wetu akamnyang'anya, akamdhoofisha, yani akaturudishia sisi. Yani hiyo inanipa nani sana, hamasa sana, jinsi Yesu alivyoshughulika kwa ajili yetu sisi.
Hebu tupe kapera ka wimbo wa Hati ya Mashtaka.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Asante sana, Mungu akubariki dada Joyce.
Amen.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tuko katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya kongwe kabisa ya Victory Singers ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, katika kanisa la KRC Kinondoni Revival Church. Na leo wamepata neema pia ya kutembelewa au wamewalika pia moja ya kwaya kongwe kabisa, kwaya ya Lulu inayofahamika kama Lulu Mtoni, si ndio? Na hapa nipo na mwimbaji kutoka kwaya hiyo ya Lulu. Tutasikia pia pengine atatupa kapera ka huo wimbo, pengine unaweza ukawa umeusahau au pengine nikisema Lulu unaweza usio na ufahamu kwamba ni mtu au ni mgeni. Bwana asifiwe dada.
Amina.
Hongera sana kwa uimbaji.
Amina, nashukuru.
Tunaomba tukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Mary Amani, ni mwimbaji wa Lulu, naimba sauti ya kwanza.
Hongera sana.
Amina.
Wewe umejiunga na Lulu mwaka gani?
Mimi ni mwaka 2000 ndo nimejiunga na Lulu.
Unaweza ukakumbuka au kufahamu kwa historia kama walishawahi kukuambia, pengine unakumbuka Lulu imeanza mwaka gani hasa?
Kwaya Lulu?
Kwa mwaka sikumbuki vizuri, nisiwe muongo. Kwa mwaka sikumbuki vizuri. Ila mimi nimeanza mwaka 2000, ila kwa mwaka walioanza sikumbuki vizuri.
Huduma ya uimbaji toka umejiunga mwaka 2000 mpaka sasa hivi unaionaje?
Naiona nzuri. Mungu anatutetea, tunaendelea. Ni nzuri kwa kweli.
Unauonaje utunzi wa wimbo huu wa Lulu?
Naona mzuri kwa sababu kila kunapokucha na kila kunapoendelea bado upo kwenye chati. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tunaendelea vizuri na wimbo wenyewe bado unakubalika. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kati ya nyimbo hizo za hii kwaya ya Lulu, kutoa Lulu ambao unafahamika sana, ni wimbo gani ambao mwingine pia unaupenda kwenye hiyo DVD ya mwanzo, kwenye hiyo wimbo wa Lulu?
Wimbo mwingine naupenda, kuna zipo nyingi. Kuna mwingine unaitwa Mapambazuko. Kuna mwingine unaitwa Launze Kona, nao upo. Nao ni tunaupenda pia.
Hebu tupe tusikie kakapera ka huo wimbo wa Lulu. Kuna mwingine labda pengine haufahamu au mwingine ameusahau.
Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, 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 lulu, oh, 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 lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani.
Wow, hongera sana. Mungu akubariki na una kasauti kazuri, bado umetembea kwenye ile ile kile vionjo vya Lulu.
Amina, nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Asifiwe.
Amina dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za huduma?
Ni njema, tunamshukuru Mungu.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Neema Emmanuel.
Amina. Uko kwenye kwaya Lulu toka lini?
Nilianza kwaya ya Lulu mwaka 1995. Yeah, nikiwa form 1.
Hongera sana.
Amina.
Kwaya Lulu unaweza kukumbuka ilianza mwaka gani kwa historia kama uliwahi kusikia?
Kwaya ya Lulu ilianza mwaka 75.
Wow, kumbe na yenyewe ni kongwe.
Kongwe. Tunategemea na sisi kufikisha miaka 50 baada ya miaka 3 inayokuja.
Kazi kwa kweli, mko jirani.
Kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
I say. Unavyouona utunzi wa kwaya ya uimbaji ule wa mwanzo na sasa hivi unauonaje?
Kwa kweli vitu viko tofauti kidogo kwa sababu wale wa mwanzo na wa sasa ni wapya. Lakini mambo hayajabadilika sana kwa sababu kwa mfano mtunzi wa wimbo wa Lulu ni baba yetu ambaye amekuwa mtumishi tena, anaitwa Mchungaji Marekwa. Ndiye aliyeutunga ule wimbo na hajatuacha. Mara nyingi huwa anatutembelea. Lakini kuna tofauti kidogo kwa sababu pia kama kwaya tumepita kwenye mapito makubwa, lakini bado Mungu ni Ebeneza. Tumeondokewa na wale watu wetu ambao walikuwa wakubwa, walikuwa kama mihimili ya kwaya, lakini Bwana amewaita. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa bado ana agano na kwaya ya Lulu Mtoni, hajatuacha. Tunaendelea kutumika.
Amina.
Amen.
Hongera sana.
Amina kaka.
Victory Sing'ers leo anaadhimisha miaka 50. Una neno gani la kuambia wewe kama mmojawapo wa uimbaji ambao unatoka kwenye kwaya kongwe na yenyewe kesho kutwa mtakuja kuadhimisha na yenyewe miaka 50?
Kwa kweli kwanza nawapongeza. Yaani wametutia moyo hata sisi. Ile miaka 3 inayokaribia kwetu kufika 50, tunaona kwamba ni karibu sana. Kwa hiyo yani wametubariki, tunawapongeza, tunawaambia kwamba waendelee kukaza buti mpaka Yesu arudi. Amen.
Umejifunza nini kwenye utunzi wa nyimbo za Victory, ulivyoona vionjo vyao, mziki, utunzi na uimbaji kwa ujumla?
Kwa kweli nyimbo zao zina ujumbe. Unaposikiliza unaona kabisa kwamba vile ule ujumbe unaotoka kuna kitu unapata ndani. Yeah.
Mungu akubariki sana dada.
Amina dada, ubarikiwe pia.
Amina, asante sana.
Amina.